Yes, bwana, moja kwa moja nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasib Abdul ameweza kufanya jambo moja kubwa sana, lakini pia vile vile ameweza kufanya jambo moja la upendo kwa Zuena ambaye aliweza kufanya vyema zaidi kwenye video yake ya Zuena ambayo ni nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo ina trend kwa hivi sasa. Sasa alichoweza kukifanya Diamond kiukweli naweza nikasema ni zaidi ya upendo, lakini pia vile vile mashabiki wamezungumza sana na kusema Simba, hili jambo kama bado hujalifanya basi ni vyema ukaweza kulifanya, kwa sababu tayari umekwisha wafanyia watu wengi sana, lakini mwisho wa siku ni vyema hata kama ulikuwa ukifanya kazi na Zuena basi ambaye ni Recho almaarufu kama Zuena, basi ni vyema na yeye ukaweza kumfanyia surprise hii ndogo sana ambayo kiukweli itakuwa ni kumbukizi kubwa sana kwenye maisha yake. Kabla ya hapo naweza nikasema Diamond Platnumz aliweza kuzungumza jambo moja kubwa na nanukuu maneno yake aliyoyasema: maisha ni safari ndefu sana yenye changamoto mbalimbali na siri kubwa ambayo aijuaye ni Mwenyezi Mungu pekee. Kama unaimba usichoke, kama unaimba anasema kama unaimba usichoke, na kama unaigiza usichoke kuigiza, kama unafanya biashara ama una kipaji chochote usichoke kukipambania. Amini kuna siku isiyojulikana Mwenyezi Mungu atakufungulia na wewe ulimwengu ukujue na uanze kuonja matunda ya unachokifanya. Haya maneno ya nguli wa muziki wa Bongo Flava aliweza kuyazungumza baada ya kuweza kukutana jana na Recho ambaye ni Zuena, na Zuena alitokwa na machozi sana na akalia na akamshukuru sana Diamond Platnumz, akamnenea maneno makubwa pale, ashukuriwe Mwenyezi Mungu aliyekuumba na ashukuriwe mama yako, ana moyo mzuri sana. Kiukweli naweza nikasema ni maneno ambayo yalikuwa yana catch sana feeling, na pia vile vile Recho alitokwa sana na machozi akimshukuru Diamond na akimwambia asante kwa kuweza kuniheshimisha. Sasa wengi, kuna taarifa zimekuwa zikitoka na kusema kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava ameweza kumzawadia gari mrembo huyo ili iwe inamsaidia kwenye masuala mazima ya usafiri. Kama ambavyo tunatambua Video Vixen wamekuwa wakisafiri huku na huku kuzunguka kwenda kufanya kazi zao mbalimbali, na hivyo watu wengi sana wametoa ushauri na kusema kwamba Simba, mbona zawadi ya gari umekuwa ukiwapa watu wengi sana, na pia vile vile wakati mwingine unakuta mtu hajafanya kitu chochote kile, ila kwa kuwiwa kwako unakuwa unaamua kumgrant na kumpa. Kwa nini usifanye hivyo kwa Recho au hata zawadi yoyote ile ambayo itakuwa memory kwake, atakukumbuka wakati wote, na pia vile vile kila kitu au ukabadilisha hata lifestyle yake. Lakini nakumbuka maneno ya nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasib Abdul aliyoweza kuyazungumza jana, alimwambia Recho kwamba amini kwamba Mwenyezi Mungu sasa amekuona na amekufungulia, na ninaamini kabisa kwamba watu wengi wanafanya kazi ya muziki tayari wamekwisha kukuona kwenye video namna ambavyo umefanya, lakini pia vile vile kuna watu wa movie pia wamekuona. Amini kabisa kwamba Recho, Mwenyezi Mungu sasa amekunyoshea mapito yako, na hivyo njia yako ni nyepesi na ni nyeupe kabisa, hivyo kazi kwako. Tunashauriwa siku zote kwamba kuna kauli iliyowahi kutoka siku moja ikisema kwamba kama unafanya kazi yoyote ile, basi hutakiwi kuweza kudharau kazi, unatakiwa kuweza kufanya kwa ukubwa ule ule. Kila kazi inayokuja mbele yako basi ifanye kwa ukubwa. You never know kwamba kazi ipi ambayo itakupeleka mjini. Just imagine leo hii Recho, kila ukizunguka mtandaoni huko, kila mmoja anazungumzia Zuena, Zuena. Just imagine namna ambavyo audio alitengeneza Diamond Platnumz, na taarifa nilizoweza kuzipata ni kwamba ilikuwa tayari imebe produced miaka 7 iliyopita. My friend, just imagine 7 years ago imetengenezwa audio hii. Leo hii mtu anakuja kuvaa uhusika vile vile ilivyo. Jamani, this is amazing. Mimi kiukweli naweza nikasema nampa pongezi sana nguli wa muziki wa Bongo Flava, lakini hata yule ambaye aliweza kumpeleka pale Recho akaweza kuvaa uhusika huu, kwa maana tu yule aliyemconnect Recho na Diamond.
Nasema kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ambariki kwa sababu Rachel amefanya kitu kimoja kikubwa, lakini pia vile vile inaonyesha ni namna gani ambavyo alikuwa na kiu ya mafanikio. Kuna interview moja aliweza kufanyiwa Rachel siku za nyuma na akisema kabisa kwamba maisha ni magumu, hana kazi. Just imagine leo hii Rachel anaitwa na vituo mbalimbali, anafanyiwa interviews, promo za kutosha. Hivyo kuna kitu ambacho nimefurahi sana nimekiona Wasafi wamekifanya, lakini kwenye media nyingine ambazo wamemfanyia interview Rachel sijaona wamefanya kitu kama hicho, lakini naweza nikasema that is not fair. Ukiangalia pale Wasafi wamemfanyia interview and then wakawa wanamtagi kwa maana ukurasa wake ili watu waweze kutembelea na kuweza kuona kazi zake nyingine, na pia vile vile ili hata iwe rahisi kwa mtu yoyote yule ambaye anataka kufanya naye kazi, iwe rahisi kwa yeye kuweza kuwasiliana naye. Jamani, ule ni uungwana, lakini pia vile vile naweza nikasema tujifunze ku appreciate. Kwa sababu unapo appreciate na kuweza kutoa credit na kuweza kuweka kila kitu clear, mimi naamini hata sisi pia Mwenyezi Mungu anatufungulia milango yetu mingine. Kwa hivyo ni jambo zuri zaidi. Kwa hivyo shout out to Wasafi kwa sababu wamefanya kitu kikubwa, na hivyo Rachel anafunguka mambo makubwa na mazito. Anamshukuru Mwenyezi Mungu, anamshukuru Diamond Platnumz kwa kile ambacho ameweza kumfanyia. Hivyo just imagine mashabiki leo hii wanamwambia Diamond, hebu mnunulie gari kama inawezekana, kama upo touched kama sisi ambavyo tunaguswa, basi ni jambo zuri zaidi. Isitoshe amekufanyia kazi moja nzuri. Sawa, ulimlipa na alikuwa paid kwa kazi ambayo mlikubaliana malipo yake na ulimlipa isitoshe. Hivyo fanya kiubinadamu tu, ni jambo moja ambalo inaonekana watu wengi wameguswa nalo, na Rachel ana trend jamani. Ukienda huko mitandaoni ukisearch Rachel wa Diamond Platnumz, Zuena wa Diamond Platnumz, jamani, lots of accounts zimefunguliwa. Unaweza ukajiuliza tu kwamba hii ni amazing jamani. Kwa hivyo kazi nzuri aliyoweza kuifanya Rachel, big shout out sana. Na pia vile vile inadaiwa kwamba ile video alidirect Diamond mwenyewe, kwamba kila kitu kilikuwa over yeye mwenyewe. So tunampa pongezi nyingi sana, lakini pia vile vile wamefanya kazi nzuri, wameua kabisa. Sina mengi zaidi, na hii ni Bongo Media. Unaweza ukaacha maoni yako sehemu ya comment section kuhusiana na hili pia, bila kusahau kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu na uendelee kupata taarifa zetu. Baki nasi, asante sana.